Somo ambalo Mungu ametupa kutembea nalo lina kichwa kinachoitwa upinzani wa kukaa mahali pa ushindi. Na kwa sasa hivi tuko tunashughulika na kuombea kile ulicho nacho, kile ulicho nacho ili kiweze kukupatia kile ambacho hauna. Na sitarudi nyuma, nisaidie tu, unihurumie na tutaendelea mbele. Leo jana tuliombea familia, tuko na mambo mazuri sana ya familia. Leo tutakwenda kuombea namna nzuri ya kutumia kile ulichonacho ili kiweze kukupatia kile ambacho hauna. Tujifunza kipengele hicho kidogo. Namna nzuri ya kuombea, namna nzuri ya kutumia, sio kuombea, namna nzuri ya kutumia kile ulichonacho ili kiweze kukupatia kile ambacho hauna. Kwenye eneo hili tunajifunza kutoka kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa ni mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili wajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa alipokwisha kujaa vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ukalipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie rafiki, kuna kitu unacho, kuna kitu kimebakia. Hata kama umepoteza vingi, lakini kuna kitu kimebaki. Mungu ni Mungu mwaminifu sana kwa wale ambao wanamtegemea kwenye maisha yao. Huyu mwanamke alikuwa na mume wake ambaye ni mcha Mungu na ni nabii. Bahati mbaya mume wake akafariki, na amefariki akaacha deni, na mtu aliyekuwa anamdai akaja ili kuchukua watoto wa yule marehemu waende watumikishwe ili kulipa deni la marehemu baba yao. Akamwambia, nitakuja siku fulani kuchukua wanao, kwao wajiandae. Kama ni kufua nguo wafue nguo, kama ni kujiandaa wajiandae. Biblia haijasema ni utumishi wa namna gani ambao wale watoto walikuwa wanakwenda kutumikishwa, lakini tunajua kwamba walikuwa wanakwenda kutumikishwa ili kulipa deni la marehemu baba yao. Jana nilikwambia kwenye maisha ya mtu kuna vitu usipovitekeleza ukiwa hai utakuwa umeacha deni kwenye kizazi chako. Watoto wako watahangaika kwa sababu wewe uliacha nini? Deni. Kuna vitu usipovifanya vitatesa familia yako. Baba amelala, amekufa, lakini watoto wanakuja kuchukuliwa ili kwenda utumwani, kwenda kutumikishwa. Asante Mungu kwa sababu huyu mama alikuwa amepoteza kila kitu. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, una kitu gani ndani? Una nini ulicho nacho nyumbani? Akasema, mtumishi wako sina kitu. Sina kitu. Manake alikuwa hana chochote isipokuwa chupa ya mafuta. Hii kauli ya huyu mama anasema sina kitu, mtumishi wako sina kitu, inanipa kufikiri sana kwamba huyu jamaa alikufa akiwa hana chochote. Inawezekana ndio maana alikuwa amekopa deni ambalo hana hata uwezo wa kulipa. Unajua kuna deni ambalo unaweza kukopa, lakini vitu ulivyo navyo vinaweza kulipa nini? Yeye unaangalia ninadaiwa 200,000, lakini na vitu vya milioni 20. Unaweza usiwe na wasiwasi sana. Ni hatari sana unakuwa na deni ambalo hata ukiuza mpaka viatu haviwezi kulipa deni lako. Ni hatari sana. Hatari sana. Yaani ukithamanisha deni unalodaiwa, hakuna cha kulipa, labda uuze watoto. Huyu mama ameachiwa deni na mume wake ambalo hana chochote kinachoweza kushikilia ile dhamana ya deni mpaka watoto. Yaani thamani ya kulipa hilo deni ni watoto peke yao. Maanake hana shamba, hana kiwanja, hana nyumba, hana baskeli, hana mkeka, hana hata redio ya bendi 5. Amepinda, amepindama. Hana chochote. Anasema sina chochote isipokuwa chupa ya mafuta. Pamoja na kwamba huyu mwanamke alikuwa hana chochote, alikuwa ameishiwa vitu vyote, na inawezekana viliisha kwa sababu ya mume wake kuuza na kulipa madeni. Aliishiwa. Kuna watu ambao wana roho ya kufilisi, roho ya kumaliza. Yaani hata kama alikuwa tajiri, akikaribia kufa anaugua, anaanza kutumia hela, ugonjwa hauishi mpaka akaunti zinaisha. Mnaanza kuuza viwanja, viwanja vinaisha. Mnaanza kuuza mashamba, mashamba yanaisha. Mnaanza kuuza TV, mnauza sabufa, mnauza masofa, zinaisha. Mnaenda mnakopa. Ile mkikopa tu anakata waya. Yule mtu anakuwa ni roho la kufilisi. Sasa huyu nabii alimaliza vyote alafu akafa, akaacha na deni. Ninakuombea katika jina la Yesu, wewe hautamaliza vyote kwa jina la Yesu. Utakufa na utaacha urithi kwa watoto wako. Watoto wako watagawana mali, watagawana urithi, hawatagawana madeni katika jina la Yesu. Sasa mtu anayemuia amekuja kumdai. Mama anasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Huyu mama pamoja na kwamba vyote vilikwisha, lakini kuna kitu kilibaki ndani yake ambacho hata yeye hakukidhania kama ni cha thamani, lakini kilibaki kichupa cha mafuta. Mwana wa Mungu, haijalishi umepita kwenye wakati gani mgumu, lakini jioni ya leo nakwambia kuna kitu unacho. Inawezekana adui amekufilisi, inawezekana adui amemaliza vyote, inawezekana umepigwa, umemalizika vyote, lakini nakwambia kuna kitu unacho. Inawezekana haukioni, lakini nakwambia kuna kitu unacho. Bwana hatamaliza vyote kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu atajisazia kwako, ili kupitia hicho uweze kupata vile ambavyo hauna, kupitia hivyo uweze kutoka kwenye aibu inaweza kukabili muda wowote. Nasema kuna kitu unacho, na sisi hatuhitaji kingine, tutakiombea hicho hicho ulicho nacho. Bwana atakizalisha, Bwana atakiongeza, na utapata vile ambavyo hauna katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Yawezekana hauna kazi, lakini unavyo vyeti. Yawezekana hauna faida, lakini unayo biashara. Yawezekana hauna ndoa, lakini yupo ambaye akikuangalia huwa anakutamani, anasema unacho kitu. Nasema yawezekana hauna vyote, lakini unayo mafuta, unayo imani, unao upako. Ule upako ulio nao, ile imani ulio nayo itakusaidia kupata vile ambavyo hauna. Nasema kuna kitu unacho. Ule moyo wa ibada uliobakia ndani yako, umefilisika, umeishiwa vyote, umeachwa mpaka na ndugu zako, lakini kwa sababu umebakiza angalau moyo wa ibada ndani yako, tutatumia huo huo. Mungu afungue milango katika jina la Yesu, uweze kupokea vile ambavyo hauna. Yaani kuna kitu unacho, sema kuna kitu ninacho. Adui anaweza akajitahidi kumaliza vyote, lakini Mungu hatakubali viishe vyote. Kuna kitu Mungu amekuachia ndani yako. Nami nikwambie jioni ya leo utapokea kupitia hicho ulicho nacho. Mungu atazidisha na utapata vile ambavyo hauna katika jina la Yesu. Hujanielewa. Hauna ada.
Hauna karo za watoto, hauna kodi ya nyumba. Januari imeisha, umeanza Januari hujalipa kodi ya nyumba, unawaza mama mwenye nyumba ameanza kutoa tu message na kuambia usihofu. Madamu ndani yako umebaki na imani, imani hiyo italeta pesa katika jina la Yesu. Nasema imani hiyo italeta ada za watoto katika jina la Yesu. Imani hiyo itakupatia ndoa katika jina la Yesu. Haleluya! Sema kuna kitu ninacho. Na ninaenda kwenye ufunuo. Kwenye ulimwengu wa mafunuo, mafuta ni upako. Mafuta ni upako. Kitabu kile cha Isaya sura ya 61, neno la Mungu linasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta, amenitia mafuta, amenitia mafuta. Sio mafuta ya kupikia, sio mafuta ya alizeti, ni mafuta ya Roho, ni upako wa Roho. Nasema hivi, yawezekana hauna vyote, lakini Roho wa Bwana yuko juu yako. Nasema yawezekana hauna kazi, lakini ikiwa Roho wa Bwana yuko juu yako, nasema kazi itapatikana, nasema ndoa itapatikana, nasema faida itapatikana, nasema amani itapatikana, kilichopotea kitapatikana, iwako mafuta ya Bwana yako ndani yako. Na ndio maana katika vitu muhimu kwenye maisha yako, kubali kupoteza kazi, lakini usipoteze mafuta. Kubali kupoteza marafiki, lakini usipoteze mafuta. Ukiwa na mafuta ya Roho, ukiwa na mafuta, ukiwa na mafuta, nasema mafuta hayo yataleta kazi, hayo mafuta yataleta ndoa. Haleluya! Mwambie jirani yako, rafiki, kubali kunipoteza hata mimi, lakini usipoteze mafuta. Upako, upako, upako. Sikia nikwambie, si mnamjua yule punda ambaye alimpanda Yesu? Si mnamjua eh? Yule punda alikuwa ni punda wa kawaida kama punda wengine. Alikuwa ni punda kama punda. Kwa kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9, kuna mtu mmoja anaitwa Sauli mwana wa Kishi. Yeye aliwahi kupoteza punda wa baba yake, naye akaenda kuwatafuta wale punda, lakini punda hakuwapata. Akapita Shalisa, akapita milima yote ya Efraimu, akatafuta punda, punda hakuwapata. Kumbe ile safari yake Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili ya ufalme. Yule mtumishi wake akamwambia, twende Rama kwa mtu wa Mungu anaitwa Samueli muonaji, labda tuambia kwa habari ya punda waliopotea. Sauli alivyokwenda Rama, alivyokwenda kwa Samueli, akamtia mafuta. Sema akamtia mafuta kwa sauti kubwa, ongeza tena. Akamtia mafuta kuwa mfalme. Mafuta yaleta nini? Poteza punda, lakini usipoteze mafuta. Punda wakipotea, mafuta yakiwepo, punda watapatikana. Ukipoteza kazi, mafuta yakiwepo, punda watapatikana. Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta, na mafuta yakiwa juu yako, nasema kile ambacho hauna utakipata. Najua umelia, najua umeomba, haujapata. Acha jioni ya leo Bwana achie mafuta juu yako katika jina la Yesu. Nasikia nikwambie, punda waliopotea wakipatikana wanakuwa ni punda wa mtiwa mafuta. Na ndio maana heshima ya yule punda ilipatikana kwa sababu yule aliyotiwa mafuta alikuwa juu yake. Alipata heshima kwa sababu Yesu Kristo mwenye mafuta yake alikuwa juu yake. Mwana wa Mungu, acha punda wapotee, usipoteze mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ulicho nacho. Ninasikia mtu anasema, mtumishi, nilicho nacho nimekitembeza mahali pengi, lakini hakijapata mpenyo. Nasema mafuta yakiwa juu ya hicho utapata matokeo katika jina la Yesu. Tunaombea kile ulicho nacho. Kuna watu mna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna watu mnakesha, mnafunga, mnaomba. Kwa nini maombi yako yasilete matokeo? Tunayaombea maombi, tunaombea huo upako ulio juu yako uanze kuleta matokeo. Hautakufa mcha Mungu mwenye madeni. Sema sitakufa nikiwa mcha Mungu nikiwa na madeni. Yaani kuomba raka shakatarabo, alafu huku madeni unakwepa watu. Yaani unadaiwa mtaani, unadaiwa kwenye sakosi, unadaiwa benki na kwenye songesha.
Sema sio mimi. Sema sio mimi. Hapana. Lazima ukatae. Mtumishi wa Mungu unadaiwaje mpaka asongeshe? Kuna ngoma nyingine mmeshabadilisha na line. Ulijifanya mwaminifu, wakakuamini, ukafikisha 50,000, 100,000. Ulipoona umepiga bomu la kutosha, ukavunja line, ukanunua nyingine. Jamani, msinitafute kwa namba hii, imebadilisha. Lipa madeni kwa jina la Yesu. Mafuta yakiwa juu yako yalipa deni. Mwanamke akamwambia mtumishi wako, sina kitu ndani isipokuwa chupa ya mafuta. Una nini mwana wa Mungu? Una nini? Una nini? Una nini? Mwangalie jirani yako sasa, mwambie rafiki yangu una nini? Una nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichonacho kitakulipia deni. Kile ulichonacho kitakulipia deni. Kinahitaji booster tu ya maombi. Acha Bwana atokee jioni ya leo na ukalipiwa madeni katika jina la Yesu. Mwambie tena rafiki, mwambie tena rafiki, usinicheke. Usinicheke kwa kuwa nimeishiwa. Nina chupa ya mafuta ndani. Italipa madeni. Italipa madeni. Mwambie rafiki, unasubiria aibu yangu, hautaiona. Nina mafuta. Nina mafuta. Mwambie unasubiria utumwa wangu, hautauona. Nina mafuta yatalipa deni. Haleluya. Sikia nikwambie, siku moja Petro na Yohana walikuwa wanakwenda kusali muda wa saa 9 kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Walipofika kwenye mlango uitwao Mzuri, wakamkuta jamaa mmoja amekaa pale mlangoni. Andika Matendo ya Mitume sura ya 3, hata ukianzia mstari wa 4 sio mbaya kwa faida yako. Walifika kwenye mlango uitwao Mzuri, wakamkuta mtu mmoja amekaa pale mlangoni kwa muda mrefu, na kuna watu walikuwa wanamweka na wanamuondoa. Sema wanamweka na kumuondoa, wanamweka na kumuondoa, wanamweka na kumuondoa. Wanamweka asubuhi, anaomba sadaka. Alipoona Petro na Yohana, Biblia inasema akawakazia macho, akitaraji kupata kitu kutoka ye. Kazi yake ni kuomba sadaka, na akawakazia macho. Ushakuona mtu anakuomba, wale ombaomba wa mtaani wale, ukipita mahali fulani, sijui kama hapo hapo wanakuja, yani anakuangalia jicho lile, wanasema sasa hapo nafanyaje? Japokuwa wengine ni washirikina, ukimpa hela imepotea, unapoteza vyote. Kwa hiyo unapomsaidia mtu, ombea hiyo hela yako, kama umesia ndani kumsaidia. Sikiza mlango wa taarifa. Yule jamaa yuko anaomba pale sadaka, na alivyoona Petro na Yohana wanakwenda, kumbe jamaa ni watumishi wanakwenda kanisani, mtu amewaji kabuku kake ka sadaka, afu ngome imekaa mlangoni pale kusubiria sadaka. Hao jamaa lakini sijui kama walikuwa na sadaka siku hiyo. Sasa alipofika pale, jamaa akawakazia macho, akitaraji kupata kitu kutoka kwao, lakini anachotaka anataka nini? Sadaka. Yaani sadaka za Mungu anakula yeye. Unaelewa vizuri? Watumishi wako madhabahuni wanahubiri, alafu kuna ngoma iko mlangoni inapokea sadaka. Wewe uko huko haleluya, watu wanakuja na sadaka wanazitolea mlangoni, wanaingia huko. Unaelewa vizuri? Kuna vitu vingine vimekaa kwenye milango yetu ya maisha. Wewe unahangaika huku, unapiga, unatoa jasho, alafu yenyewe inakula hela. Sema hata kula za kwangu kwa jina la Yesu. Yeye limekaa mlangoni, wewe unapiga haleluya haleluya, nasema mtapokea. Lenyewe linapokea kule. Watu kuhame muda wa sadaka, toa ndugu toa, hamna, wote wanaona kimya. Mwinjilisti anaita watu wenye shukrani maalum, hamna hata mmoja. Fungu la 10 kimya. Kuna mngojezi amekaa mlangoni. Unaelewa vizuri eh? Sasa mngojezi wako unamuelewa? Inawezekana mngojezi wako akawa ni saluni. Mngojezi wako akawa ni auti zako tu, maisha yako wewe mwenyewe. Labda ni watoto, labda ni nini? Kinakula kile cha Mungu. Hatari sana. Petro na Yohana walipofika pale mlangoni, Petro nampenda akamwambia, sikia, sina fedha, Sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Sema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu, simama uende. Sina fedha, nimepinda, lakini kuna kitu kipo. Ninaongea na mtu hapa, inawezekana hauna hela, inawezekana hauna kazi, lakini kuna kitu unacho. Hicho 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 utaiambia biashara kwa jina la Yesu, simama uende. Najua inawezekana hauna mfukoni patupu, utaiambia kwa jina la Yesu, una kitu unacho. Sema mafuta. Yaani mafuta hayo yatainua kilichokaa. Haijalishi kimekaa mlangoni kwako, kinaharibu kila ulikuwa kinaharibika. Utakiambia kwa jina la Yesu, simama uende. Inawezekana kuna mtu naongea naye jioni hii ana biashara. Kazi ya hiyo biashara ni kula mshahara wake. Kila ukipokea mshahara, biashara inakwambia niongezee nguvu. Unaweka mtaji, inaula. Unasubiri ukipata kaposho kengine, unaongezea nguvu, inakula. Tunaiambia kwa jina la Yesu, simama uende. Hatutaki ukae tena mlangoni kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema kuna kitu ninacho. Kwa sauti kubwa, nina kitu ninacho. Kile ulicho nacho kinaweza kuondoa shida kwenye maisha yako. Kitabu cha Marko, Injili ya Marko sura ya 6. Tusome hapa alafu tuende kuomba. Injili ya Marko sura ya 6 38 hadi 42. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, wakasema mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote wakao vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 na hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie wale samaki wawili. Wakawagawia wote, wakala wote. Yesu alikuwa na mkutano wa siku tatu mlimani. Napendaga sana hii habari, kile nikisoma inanitiaga moyo sana kuhubiri muda mrefu. Watu wamekaa mlimani siku tatu, hawajala hawajanywa. Yaani alianza kuhubiri kama hivi, asubuhi, mchana, jioni, usiku kucha, asubuhi, mchana, jioni. Watu wako amen, haleluya, amen, haleluya. Siku ya kwanza yakaisha, siku ya pili, amen, haleluya, amen, haleluya. Wakusema wanasema wanajinyosha kidogo, wanakaa. Siku tatu watu hawajala wala hawajanywa. Baada ya hiyo injili ya siku tatu, Yesu akawaonea huruma wanafunzi wale watu waliokaa pale, akawaita kina Petro, jamani, sasa kwanza mwanafunzi mmoja akamwambia, mwalimu, waage watu waende. Injili yako hii wewe umalizagi, waage watu waende. Yesu akamwambia, waende wapi? Akasema waende wakatafute chakula huko huko kwenye vijiji huko. Yesu akamwambia, si muwape chakula nyinyi, wapeni chakula. Anawaambia tuwape chakula, sisi wenyewe tumegonga tatu kavu hapa, tuwape chakula kutoka wapi? Unaelewa vizuri eh? Wao wenyewe hawana kitu, alafu Yesu anawaambia wapeni nini? Yaani kuna kitu wewe huoni, lakini Yesu anakiona unacho. Yaani wewe unajizania kwamba huna, nakwambia wewe kipo. Acha tuombe uje uone. Kipo. Mapepo tu yamekufunga ukioni. Mamizimu ya kule kwenu kule wapi yamekuzuia usione. Kuna kitu unacho. Tutaondoa kifuniko, tutaondoa pazia, tutaondoa giza. Ulicho nacho lazima kianze kujidhihirisha na kifanye kazi. Unaona vizuri? Akaambia wapeni ninyi wa chakula. Oh Bwana wewe, hatuna kitu hapa. Ona hapa ni nyika tupu, hamna kitu. Lakini kuna kijana hapa anauza vitu, mikate.
Ngoja tuangalie iko mingapi. Jamaa mmoja, mwanafunzi mmoja, nadhani atakuwa ni Petro huyu mwenye kihelehele sana, akaenda akauliza, oya, kuna mikate mingapi? Akasema haiko mitano, imebaki mitano tu na samaki wawili. Unajua niliposoma hii habari nafikiri yawezekana kuna wakati mwingine ambapo wale wanafunzi walikuwa wanajipinda wanaenda wanakula samaki. Sababu kumbe kuna machinga alikuwa pale anauza. Sasa kama una buku lako, si una chepu. Wewe unakula. Ndio maana unakushangaa mpo kwenye ibada ya mmefunga. Lakini kuna mtu kimwangalia anavuruka sifa, anasema huu mfungo huu, hii sifa anaruka huyu kweli huyu ana njaa kweli huyu. Ukimwona sema huyu ametusaliti huyu. Haleluya. Kumbe kuna wengine wao wanachepuka. Usimwamini mtu kwenye maombi. Akikwambia tuko pamoja, sema sawa, nakuelewa tuko pamoja. Lakini usimuelewe sana. Umeelewa vizuri eh? Kuna wengine kwamba tuko pamoja, tuko pamoja. Bado unaona kanjiti mdomoni. Hao ndio wanadamu. Sasa kumbe walikuwa wanajua kuna machinga yuko mahali anauza samaki na mikate. Wakaenda, oya, una mikate mikasa mitano na samaki wawili. Sasa mikate mitano kwa watu hao itafaa nini? Walikuwepo wanaume pale 5,000. Na unaelewa mahali palipo na wanaume 5,000 wanawake wako wangapi? Sio 10 tu, inawezekana ikawa ni 20,000. Wachache mno. Unaona vizuri? Wanaume 5,000 walikuwa pale. Nashangaa siku hizi wanaume hawataki kanisa, sijui nani amewaloga. Na wanawake walikuwepo. Akasema lete hiyo mikate mitano na samaki wawili. Hivyo hivyo mlivyo navyo vileteni. Mnasema hamna kitu. Hii mikate imetoka wapi? Hii hawa samaki kutoka. Mnasema hamna kitu. Leta hao. Yesu akawapokea, akawainua juu, akashukuru, akaomba. Alivyoomba akavishusha chini, wakala watu 5,000, wanaume na wanawake kadhaa. Wakashiba wote na wakasaza makapu 12. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Unasema hauna kitu. Wako samaki bwana, iko mikate bwana, kuna vitu, kuna kitu kipo, kuna kitu kimebakia. Hatuhitaji vingi, tunahitaji hicho hicho ulicho nacho. Yesu akiwepo hahitaji vingi, kilichopo kinatosha. Nasema kilichopo kinatosha. Usihangaike na vingi, kilichopo kitakupeleka mbele katika jina la Yesu. Kilichopo kitalipa madeni ya shule katika jina la Yesu. Kilichopo kitalipa kodi ya nyumba katika jina la Yesu. Kilichopo kitakufanya ung'are. Haleluya! Wako wapi ambao wanasema nilicho nacho kitatosha? Pigia Yesu makofi mengi. Sema kitanitosha. Kitakutosha. Watoto watashiba. Kile ulicho nacho kikiombewa kinatosha. Nisikie mwana wa Mungu, maombi, sema maombi ni mahakama ya rufaa ya mwisho. Nimewahi kusikia watu wameshindwa kwa sababu wamesoma, elimu yao imeshindwa. Nimewahi kusikia daktari ameshindwa kutibu ugonjwa. Nimewahi kusikia, lakini sijawahi kusikia maombi yakishindwa jambo. Maombi, maombi, maombi hayajawahi shindwa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba, na ni imani yangu maombi yetu, Mungu asikiaye maombi atasikia maombi yetu. Ni imani yangu Mungu ajibuye kwa moto atajibu kwa moto. Na mwezi huu na mwaka huu itakuwa ni historia kwenye maisha yako. Nasema itakuwa historia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutaombea kile ulicho nacho. Ili jambo ambalo ninalisema hapa litunze na liwe ni kawaida ya maisha yako yote. Unapokuwa una kitu, unataka kile kitu kikuzalishie, kile kitu kilete maongezeko. Hili jambo nakwenda kulisema hapa, jitahidi kulitekeleza sana kila wakati. Jambo ni hili: jifunze kutoa sadaka, kukitolea sadaka kile ulicho nacho. Kukitolea sadaka kile ulicho nacho.
Kukitolea sadaka kile ulicho nacho. Okay. Kitabu kile cha sasa, ndio umeniacha nikienda mbali hapa. Habakuki sura ya kwanza. Niseme hii habari afu nituombe, nikuonyeshe nguvu ya maombi na sadaka. Nguvu ya maombi na sadaka. Unapoomba jifunze kukitolea sadaka kile ulicho nacho. Kuna mtu yuko hapa katikati yetu ambaye tuliomba naye kwa muda fulani. Tuliomba naye, na kama siku ya tatu ya nne ya maombi akasema, sijawahi kutolea sadaka kile ninachokiombea. Nikamwambia, amua kama roho yako inavyotaka, fanya kama jinsi ulivyosikia ndani. Nikamwambia, isipokuwa ukiwa tayari tu uniambie. Akaenda akajipanga, akaniambia iko tayari. Tukaendelea kuomba, tukaomba. Alafu siku moja akaja ile sadaka akaitoa kwenye kile kitu tulichokuwa tunakiombea. Haikupita siku mbili kikatiki. Kuna nguvu kubwa sana kwenye ukitolea sadaka kile ulicho nacho. Sisemi fungu la kumi, sisemi sadaka ya shukrani, sisemi sadaka ya sijui ya utumishi. Sadaka maalum ya ukitolea kile ulicho nacho unachokiombea. Yaani unaombea vyeti vyako, unavitolea sadaka. Unaombea biashara yako, unaitolea nini? Unaombea mifugo yako, unaitolea sadaka, bila kuingilia utaratibu wa kawaida ambao umejiwekea wa kimatoleo. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo, Habakuki, umefika Habakuki 1 mstari wa 16. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa sababu hiyo hutolea wavu wake sadaka na kulifukizia uvumba juu ya lake, kwa sababu kwa vitu vile fungu lake limenona na chakula chake kimekuwa tele. Ushawahi kusoma mstari huu? Yaani ni mstari mmoja amazing ambao nilikuwa sijawahi kuona kwenye Biblia. Mimi nimesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo mara nyingi. Lakini siku ambayo Roho Mtakatifu anifundisha mstari huu, nilikuwa chawa, yani nilikuwa mdogo kama chawa. Kwa sababu hiyo hutolea wavu wake sadaka na kufukizia uvumba juu ya lake. Sasa unapozungumza habari ya uvumba, uvumba ni kiwakilishi cha maombi. Wakati mtumishi Zekaria baba yake na Yohana Mbatizaji anatokewa na malaika, yeye alikuwa yuko zamu siku hiyo kuingia hekaluni mwa Mungu kufukiza nini? Na Biblia inasema watu walikuwa wakisali kwa nje. Yaani ibada ilipisha uvumba. Maana ibada ilifanyika nje, alafu yeye akaingia ndani kufukiza uvumba. Ule uvumba na ile manukato ilikuwa ni kiwakilishi cha maombi. Umeelewa vizuri? Na ndio maana malaika alishuka mle hekaluni kwenye uwepo. Uvumba ulikuwa unatengeneza uwepo. Sasa maombi ni sawa na uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mahali fulani Daudi akasema, maombi yangu yafike mbele zako kama uvumba. Umeelewa vizuri eh? Sasa anasema huyu jamaa yeye aliutolea wavu wake nini? Sadaka, na kufukizia uvumba juu ya lake. Juu ya na nyavu ni kitu kimoja. Alifukizia uvumba na akatolea sadaka wavu wake. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo vitu, kwa sababu kwa vitu vile fungu lake limenona na chakula chake kimekuwa tele. Kwa sababu gani? Ameutolea wavu wake nini? Hasa wewe wavu wako ulio nao unaotoleaga sadaka. Ukitoa sadaka Jumapili kawaida, jengo na nini na nini, lazima ujifunze mwana wa Mungu kuwa na urasmi wa kuitolea juu ya kuitolea wavu wako sadaka. Kwa kesho utapokuwa na maombi ya kuombea kile ulicho nacho, ni kuombe katika Kristo Yesu. Roho Mtakatifu akuhudumie ndani ya roho yako. Andaa sadaka kwa ajili ya juu ya.
Kwa ajili ya wavu wako. Kile ulicho nacho, kile haujalishi una kipi. Yaani hata kama una kuku mmoja, hata kama una bata wawili, hata kama una mtaji wa shilingi 3,000, utolee sadaka, ufukizie uvumba. Nakwambia utanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kawe katabia kako. Kuna vitu ambavyo adui hawezi ingilia kwako ukiwa mwaminifu kutolea sadaka kile ulicho nacho. Ukiwa mwaminifu kwenye hilo eneo, hakuna mahali ambako adui atapata mpenyo. Lakini ukiwa ni mtu wa kupataga na yaani wewe uko hohehahe tu, kuna vitu, kuna ulinzi mkubwa sana uliofichika ndani ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, mimi nimeelewa kuna kitu ninacho. Usione nimeishiwa hivi, kuna kitu ninacho. Na mwaka huu utanielewa.